Familia aliyekuwa naibu kamishna wa polisi Timothy Mwandi Muumbo bado haijamzika mpendwa wao kwa miaka 5 sasa. Chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee kimedinda kukabidhi mwili wa mwendazake hata baada ya mahakama kuamrisha mwili huo uzikwe. Charity Mwangi anaangazia kilio cha familia hiyo na vuta ni kuvute iliyoko kati yao na hifadhi ya maiti ya Lee.
Familia iliyokusanyika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee inaendelea kufuta machozi ya kumpoteza mpendwa wao miaka 5 iliyopita. Uchungu huo unaonekana kuwazidia kwa sababu ya mvutano kati yao kuhusu anakostahili kuzikwa Timothy Mwandi Muumbo.
They don't want their father buried, and they don't want their father buried in his home. They want him buried in his daughter-in-law's house.
Juhudi za familia hiyo kuupata mwili wa mwendazake hazijafua dafu na sasa wanashuku kuwa kifo cha baba yao hakikuwa cha kawaida, huku ikidaiwa kwamba baadhi ya viungo vya mwili wake havipo.
After viewing the body, we realized that the brain had an hematoma, and there was blood oozing out of the mouth and the nostrils. And the heart, according to the first pictures which were shown, had ruptured. And there were also some external bruises.
When the second postmortem was to go on, there was no heart. And there was also missing also were the intestines, and kidney.
What we suspected was maybe some slow poisoning, and that may not have caused the effect they thought it would, and then they ended up beating him up.
Aliyewawakilisha katika upasuaji wa kutathmini sababu ya kifo, Moses Njue Gashoki, amefunguliwa mashtaka ya wizi wa viungo, kesi ambayo bado haijakamilika kulingana na familia. Licha ya nafasi ya kipekee ya mazishi katika jamii za Kiafrika, familia zinaonekana kunasa zaidi kwenye mtego wa urithi pasina kushughulishwa na utamaduni.
We are talking about close to a billion plus. Yeah, the estate is quite large. Actually, what happened is by about July, August, the two who don't want to bury their father had actually sold one of the properties in Eastleigh, a hospital.
Familia hii imepata amri ya mahakama kuzika mwili wa marehemu, lakini wapinzani wao walikimbia kotini na kupata amri ya kusitisha mazishi hayo. Amri ya pili ilikwisha ondolewa na ya kwanza kuimarishwa, lakini haya yote hayakutosha, kwani wasimamizi wa Lee wamekataa kutoa mwili huo kwa ajili ya mazishi.
The matter is being handled by our lawyers, and we've given the family our lawyers' number so that they can get in touch with us.
Malipo ya kuhifadhi yanakaribia shilingi milioni 4.7. Familia hii tayari imelipa shilingi milioni 2.6. Mwili wa mwendazake utasalia hapa huku vita vikionekana kuchacha kati ya jamaa zake. Sio tu vita vya mwili wake bali pia vita vya mali yake. Charity Mwangi, NTV.